Asifiwe. Nami Mungu nimepata nafasi na kibali kuja na usemi ama title inayosema serikali je, Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile hana mchango wowote juu ya serikali hii? Hana umuhimu wowote juu ya serikali hii? Amekuwa ni moja sababu ya watu waliokuwa wakivuta bangi airport pale Mbeya mjini kuacha kuvuta bangi, waliokuwa wakikaba watu kuacha kukaba watu. Amekuwa ni sababu ya machozi mengi ya wananchi na watu ambao tulikuwa hatuna ufumbuzi juu ya maisha yetu na juu ya kila tulilokuwa tukaifanya. Lakini baada ya kukutana na Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, amekuwa ni sababu ya yeye kuwa mtatuzi wa shida na namna ambazo zinatusumbua na kuweza kututesa. Mimi nahoji tu ya kwamba pa kufika mtu anawekwa eneo la hatia la kumpeleka jela, maanake mtu ni kama hana mchango wote ule. Nauliza tu swali ya kwamba je, Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile katika taifa hili la Tanzania, je, hana mchango wote? Watu wengi tulikuwa na namna chafu ambao sasa hivi ndio wafuasi wake. Tulikuwa na namna nyingi ambazo zilikuwa hazileti tija kwenye upande wa jamii. Tulikuwa na matukano, tulikuwa na ugomvi, tulikuwa ni wezi, tulikuwa ni wala rushwa. Lakini baada ya kukutana na mtu huyu, mtu wa Mungu huyu ambaye alisema katika kweli, yeye amekuwa ni sababu ya sisi kutuondoa na kututazamisha ya kwa mwanadamu inawezekana kaishi kwa haki pasipo kumuumiza mwingine na akasurvive vizuri. Kupitia malezi yake ya mafundisho hayo tumeona kusaidika kiwango ambacho tunaishi pasipo kumuumiza mtu mwingine. Mimi niseme tu ya kwamba jaribuni kuangalia mchango wake juu ya taifa la Tanzania. Jaribuni kuangalia watu wengi walikuwa na vilio vingi. Binafsi nilikuwa ni mtu wa kuugulia sana, jino lilikuwa linanisumbua, lakini pia niliamini katika dawa za kienyeji. Nilikuwa na ugonjwa, nilikuwa na magonjwa ambayo yalikuwa ni ya kuingia na kutoka, lakini mpaka nafika umri huu ama toka nimpate babangu Mbarikiwa Mwakipesile, sijawahi kupata shida namna hiyo. Sikuwahi kuamini ya kwamba naweza nikaishi pasipo kujitegemea, lakini kwa msaada wa ibada na kwa mafundisho yake imewezekana kujitegemea mwenyewe bila kumlemea mtu mwingine. Lakini pia namna nyingi sana ambazo zinazidi kuendelea ya kwamba tulikuwa ni watu wakorofi sana, kiwango ambacho jamii haikuwa na uwezo wa kutufurahia kulingana na maisha yetu. Lakini baada ya kukutana na Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, kawa msaidizi na kawa sababu ya sisi kuishi maisha ambayo toka nimepata imani hii mpaka nafika umri huu sijawahi kuonekana kwenye kundi lolote alamu ambalo lilipelekea mimi kupelekwa jela. Sijawahi hata kufika jela. Lakini si kana kwamba nilizaliwa hivi, ni kwa sababu ya elimu ya Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Nimesoma shule na ikiwa nimempata Mbarikiwa, sheria zilikuwepo za kwamba kijana yeyote ambaye ataonekana ni mzinifu ama kampiga binti mimba basi afukuzwe shuleni. Mimi sikuwahi kupatikana. Lakini si kana kwamba nilizaliwa hivi, ni kwa sababu ya Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Sasa mwanadamu yeyote ambaye anatenda mema kimjibu wa kimungu na kwa mtu anayekuwa na utu, inatakiwa msapoti. Serikali inakuwa na utu, viongozi mbalimbali wanakuwa na utu, wanatakiwa msapoti, sio kuanza kumminya na kuanza kumwatia kiwango cha yeye kumpeleka katika mali ambapo hakustahili kuwepo. Kwa kazi ya Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kuokoa wavuta bangi, malaya, wezi, wala rushwa, wapiganaji, wagomvi, wezi, hakutakiwa asumbuliwe kwa upande wa usajili na wala kutakiwa hachukuliwa hatua mbaya. Hata kama asingesajiliwa, lakini bado angepewa uhuru mkubwa kulingana na kwamba kwa sababu tunaishi katika nchi ama katika taifa, lengo la sheria ni kutaka tuishi katika mwenendo ambao utaumiza mtu mwingine. Sasa yeye pamoja na kwamba hajakuwa hajasajiliwa, lakini bado mfumo wa maisha yake ulikuwa na utoshelevu wa hata asiposajiliwa kwa sababu ya kuishi kwake na kuwafanya watu kuishi kwake, kuwasimamia kwa hali yoyote ile. Mimi niseme ya kwamba serikali, jaribuni kuangalia mchango wa Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Jaribuni kuangalia kazi aliyoifanya. Wakazi wa airport Mbeya walishukuru Mungu. Mimi mamangu anafurahia sana kwa kijana namna hii. Kijana pekee ambaye sijawahi kuzalisha wala kupiga binti mimba na yoyote yule wala kupata kwenye matukio yoyote yale wala kuonekana kwenye makundi magrupu ambayo ni haramu, ni mimi peke yangu.
Sasa maisha kama hayo si kana kwamba alizaliwa hivi, lakini baada ya kukutana na mjoli wa Mungu huyu aliyenifanya hivi na kunitengenezea mfumo wa ibada ambao ulipelekea kuishi maisha na kuwa ndio binadamu wangu na ikawa ndio tabia yangu. Kusomea kitabu cha Warumi sura 13 mstari wa 3. Warumi 13 mstari wa 3 inasema, kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema nao utapata sifa kwake. Narudia, Warumi 13 mstari wa 3, kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema nao utapata sifa kwake. Wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema kama Mbarikiwa alivyojaribu kwa sababu ya kufumbua watu wengi, kuponya na kuwafanya wawe ni watu ambao wanatija kwenye upande wa jamii. Alitakiwa asifiwe na apongezwe na apewe kama ni usajili. Serikali, mimi ni wasi, angalieni mchango wake na kazi aliyoifanya juu ya taifa la Tanzania. Najua mwanadamu kumbadilisha kwa kumweka jela inaweza ikawa ni ngumu, kwa sababu kipande kikubwa cha watu wote waliotoka airport wengi washaenda sana jela Central kwenye vituo mbalimbali vya polisi, lakini hawakuwahi kuacha tabia zao mbaya. Lakini baada ya kukutana na mchungaji MBARIKIWA Mwakipesile, wameacha tabia hizo na kuwa ni watu wenye utu na haki. Nanyi msaidieni na mshikeni sana. Amen.